Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, sasa vita baina ya Kenya na Tanzania vimeanza tena, ambapo sasa rais wa taifa la Tanzania, namzungumzia Mama Samia Suluhu Hassan, ameweza kupiga marufuku biashara ama wafanyabiashara ambao ni raia wa kigeni kuweza kufanya biashara ndogo ndogo katika taifa la Tanzania, na ni jambo ambalo limeweza kuwashtua baadhi ya Wakenya, ambapo sasa wengi wa Kenya wanasema kwamba ni kama Tanzania wametaka kuchokoza tena ama wamechokoza tena taifa la Kenya, ambapo unajua vizuri kwamba kuna baadhi ya Wakenya ambao wanafanya kazi huko maeneo ya Tanzania ama wanaishi Tanzania na wamefungua biashara, mfano kama saloon, wengine wanafanya kazi katika mashirika ya utalii pale, wengine wanafanya biashara ndogo ndogo huko Tanzania. Na sasa awamu ama hatua ya Tanzania kuweza kupiga marufuku biashara ama wafanyi wa Kenya kuweza kufanya biashara ndogo ndogo katika taifa hilo ni kinyume cha sheria, na huenda jambo hili likaweza kuchochea uhusiano kuharibika baina ya Kenya na Tanzania. Haya yanajiri wakati ambapo sasa Wakenya wametaka sasa Rais William Ruto kuweza kujitokeza na kuweza kuzungumzia swala hilo, ambapo taifa la Tanzania limeweza kupiga marufuku raia wa kigeni kuweza kufanya biashara ndogo ndogo katika taifa la Tanzania, ikidaiwa kwamba hatua hiyo imetokana kwamba Tanzania wanataka kuweza kulinda raia wao kufanya biashara ndogo ndogo katika taifa hilo. Mfano tu mtazamaji, ni kwamba iwapo mtu ataweza kutoka taifa lingine aweze kufanya biashara ama kuweza kupata ama kufanya kazi katika taifa la Tanzania, basi atakuwa anasimamishwa, kwani ataweza kunyang'anywa ile license ya kuweza kuendesha hiyo biashara katika taifa la Tanzania. Je, unafikiria kwamba vita baina ya Kenya na Tanzania vitaendelea tena, ambapo tunajua kwamba Kenya waliweza kuchokoza taifa la Tanzania hapo nyuma, na ambapo majibizano makali yaliweza kushuhudiwa tena, Tanzania wameweza kurejea tena na wameweza kupiga marufuku raia wa Kenya ama raia kutoka mataifa ya kigeni kuweza kufanya